Hebu leo zungumzie kuhusu utupaji taka na uchafu. Uchafu kwa hakika ni miongoni mwa sababu kubwa za maradhi mengi ambayo hutupata sisi wanadamu. Bila shaka sababu nyingine ni vyakula ambavyo tunakula na aina ya maisha ambayo tunaishi. Hapa nchini Ujerumani, utupaji taka ni eneo ambalo limepewa kipaumbele kikubwa sana, ambapo katika kila nyumba za kuishi kuna sehemu maalum ya kutupia taka na kuna matangi maalum kwa ajili ya kutupa kila aina ya taka. Kwa mfano hapa unaona kwamba mkononi mwangu nina taka, hili ni boksi, kwa hivyo ni aina ya karatasi, na humu ni mifuko ya plastiki, chupa za plastiki na vitu ambavyo vya plastiki, kwa hivyo ni aina nyingine ya taka. Hizi taka hizi hutupwa katika debe ambalo lina rangi ya manjano, yani plastiki. Na hii taka aina ya karatasi hutupwa katika madebe ambayo mifuniko yake ni rangi ya buluu, imeandikwa Papier Korb, kwa maana kwamba ni aina ya debe ambayo ilitakiwa litupiwe taka za aina ya makaratasi. Lakini si hilo tu za taka za makaratasi pamoja na taka za plastiki, lakini taka nyingine za vyakula. Kwa mfano, kuna madebe maalum kwa ajili ya kutupa taka za vyakula. Madebe hayo nitakuonesha hapa. Debe ambalo lipo nyuma yangu hapo, madebe mawili meusi hayo, moja ni kwa ajili ya kutupia taka za chakula na jingine ni kwa ajili ya kutupa vitu vingine vya ndani ya nyumba, kwa mfano kama vile kibakuli ambacho kimeathirika na vitu kama hivyo. Ingawa katika masuala ya utupaji wa taka za chupa maalum, na kila debe linachukua aina maalum ya chupa, si kwamba kila chupa hutupwa katika debe moja. Utaona hapo kwamba katika kibao hichi hapa pameandikwa nur für grün Glas, kwa maana ya kusema kwamba hapa ni kwa ajili tu ya kutupa chupa ambazo zina rangi ya kijani. Na hapa pengine unaona kwamba pameandikwa ni nur für weiß Glas, yani ni kwa ajili tu ya kutupa chupa ambazo rangi yake ni nyeupe. Na hapa pengine utakuta pameandikwa kwamba nur für brown glass, kwa maana ya kusema unatupa taka, unatupa chupa rangi yake ni kahawia. Na hapa basi ndipo ambapo hutupwa taka za aina ya nguo na viatu. Mabakabati haya mawili au tuseme madebe haya mawili ya taka za aina hiyo ndipo ambapo mtu anapokuwa na viatu vyake ambavyo hataki kuvitumia tena au nguo ambazo ameziona zimechakaa, ni kongwe, hawezi na kuzitumia, hapa ndipo ambapo hutupwa. Bila shaka unaweza kujua kwa nini ni muhimu kuwa na aina za taka tofauti kutupwa katika maeneo au mashubaka tofauti kwa ajili ya utunzaji na uhifadhi wa taka hizo.